Hello, hello my good people, karibuni tena sana. Nataka niwatembeze katika mtaa wa Nairobi. Hapa ni sehemu ambayo inaitwa Pipeline. Na kwa wale ambao hawajui Pipeline, naomba uweze kutembea na mimi jamani. Pipeline inajulikana kama mtaa ambao una majumba makubwa, ghorofa kwa wingi, na watu ni wengi sana guys. Kuna mambo yanafanyika humu ndani, mambo mengi sana. Na kuna ingine ni ya kushangaza na kuna ingine nashangaa. So hapo niliweza kushukia Pipeline, nikachukua pikipiki, nikashukishiwa pale Quickmart na nikaweza kuanza kurekodi kutoka pale nikielekea humu ndani. Niliacha ile njia ambayo ni ya lami, nikaingia hii ya ndani ili nipate kuwatembeza, niwaoneshe mambo ambayo yanaendelea humu ndani jamani. Hii ni Pipeline, angalia magorofa mwanzo kabisa. Naona ukitaka kujua ni Pipeline, naangalia majumba. Niliweza kufika hapa jamani, nikaweza kukutana na hii place. Look at this place. Hii ni maji ya meza, maji machafu. Hii ni sewage imeweza kupasuka na kuna watu wanafanya biashara pale, wanauza vyakula. Hizi ni gas zimewekwa pale. Ona huyu mtoto anacheza karibu na haya maji chafu, maji taka, maji ambayo yako na mosquito. Mimi sijui kama kipindupindu hupata hawa watu ama wanaishi vipi ama wamezoea, sijui. Niliweza kuondoka kutoka pale, nikaingia na bypass, kuna njia ambayo inapita, kule juu kwote ni magorofa jamani. Haya ni magorofa, alafu hapa ni chini. Sasa hapa chini kunapikwa chakula, kunapikwa food, kuna matunda, kuna mboga, kuna kila kitu. Kwa wale ambao wanaishi juu, wanatoka juu, wananunua chini. So hii ni bypass ambayo inapita, inapitisha watu kwa ajili ya biashara. Na ukiangalia hapa hii ni chips, huku kuna mboga, na hapa kuna viazi vitamu vimeweza kupikwa, kuna chapati, kuna maharagwe, kuna mambo mengi jamani. Ona hii sehemu venye ni chafu. Na kuna chakula kinapikwa hapo. Mimi sijui hata kama wanachukua, wanaongezea supu, sijui. Naona venye hali ilivyo, hali si nzuri jamani, nilikuwa peke yangu, sikuwa na mtu wa kunishikia kamera, lakini nilijaribu sana. Najaribu kuimagine, kuna wakati Mosiria, kwa wale ambao wanajua Geoffrey Mosiria, aliweza kutembea wakati mwingine huku, na aliweza kutoa hii takataka, akatoa akaita lori, ama akaita sijui nitaita aje, ya kusomba hizi takataka. Na waliweza kusomba hizi takataka zote, zikatolewa, lakini hawa watu hawasikii. Unaona hii tabia yao ya kuchafua place, wanatupa takataka kutoka juu. Hizi takataka zote zinatoka huko juu zinaanguka chini. Na hiyo tabia ndio inafanya hawaaminiani. Ndio maana unaona hizi makaratasi, mtu anafua nguo kisha anaweza kuanika, anaweka karatasi ili ambaye atatupa uchafu kutoka juu isiweze kupata uchafu. Unaona hizi zote ni nguo zimefuliwa, zimefichwa kwa makaratasi. Mimi hata sijui zinakauka aje guys, I don't know. But let us hope zinakauka. So niliweza kutoka pale nikaingia street nyingine. Mimi hata sijui street ni gani. Kwa wale ambao wanaishi Pipeline, I think nikimulika hivi mtaweza kujua ni mtaa upi. Look at this street guys. Msisahau Mosiria aliweza kufanya usafi, lakini wanatupa. Hapa ni diapers zinatupa kutoka juu. Takataka yote ya machakula inatupwa chini. Mvua ikinyesha inakuwa sasa uchafu. Ona hii mahali. Ona hapa mahali jamani. Oh my goodness. Na hizi ni mboga zinakatwa hapa na watu wanakula. Ona guys. Unaona venye kunakaa kuchafu na watu wanaishi huku na watoto. Mimi sijui kama kipindupindu huwashika. I don't know. Hiyo ni mandazi. Niliweza kuingia kwenye ghorofa nyingine nikapanda. This is first floor. Is it first floor ama ni yes. Hii ni first floor. Nikaweza kumulika kutoka juu ili muweze kuona. Ona hii njia jamani. MP wa huku sijui ni nani. Is it Babu Owino ama ni Mandevu? Mandevu. If I'm not wrong, labda ni Mandevu. This is Embakasi South. Yes, this is Embakasi South. I think ni Mandevu. Babu Owino ni wa Embakasi East. I think nitaenda kutembea Embakasi East nione kunakaa aje. Sijui kama kunakaa hivi, but hii ni Embakasi South. MP wa huku ni anaitwa Mandevu. Sasa tafadhali mheshimiwa, unafanya nini kweli jamani? Shughulikia hawa watu. Hata kama hawa watu I think kama ni punishment wanaweza pewa labda ndio wasitupe hizi takataka. The best way wanaweza saidika labda end month, every end month wao wanalipa idadi ya pesa fulani ambayo itakuwa inasimamia kwa usafi. Hata kando na usafi, MP bado amelala. Ona hii ni barabara. Hii ni barabara, wana biashara wanang'ang'ana kupita. Hapa hata huwezi pita na mguu. Unang'ang'ana kabisa, huwezi pita na mguu. Watu wa gari haipiti. Mimi sijui kama MP wanapita hii njia. Ona, ona, ona venye kunakaa, ni kuchafu kabisa, ni kuchafu. Na mjue kuna sehemu zingine chafu hata sikuweza kuenda, nilikuwa nataka niende Njenga. Nikaona wacha niwaoneshe Pipeline kwanza, itaenda Mukuru kwa Njenga. Look at this place guys. Na kuna watu wanaishi na watoto. Hizi ni nguo zimeanikwa huko kwote, inakaa maua, ghorofa ya maua.
Inakaa ghorofa ya maua. So MP wa hii mtaa tafadhali, I think sijui tutasema two term ama afanye kitu. Hii ni borehole ya maji chafu. Haya maji yanatoka chini yakaweza kunini. Sasa hata sijui haya maji yanauzwa ama yanafanyiwa nini, I don't know. Nikaweza kuingia street nyingine. Na guys, nilijaribu kuteremka na hii street lakini sikuenda sana. Hii street ukiteremka nayo inakupeleka mpaka Kware Police Station. Na ujue kuna maaskari wako huku, hata sijui mbona waambie MP jamani fanya jambo. Sijui wakikuja mission huku huwa wanafika aje. So hii street inateremka mpaka huko mwisho. Alafu another thing nimekosa kuelewa. Nani alitoa hii ujuzi ya kujenga manyumba? Ona hii ujuzi. Gorofa huku, gorofa huku katikati. Yaani hapa hata unaweza pigwa ngeta usiku. Huku huwezi tembea kwa giza. I don't know kama security inakuanga sawa usiku. Lighting, I don't know. But ona, ona, ona. I think hii nayo imejaribu kutolewa takataka, si mbaya vile. Inakaa ni kama ilikuwa imemwagwa ile nini, inaitwa aje? Ile mawe kafinywa finywa. Ona. Yaani hata kuna maduka imefungwa kwa sababu ya uchafu, stagnant water all over. Huku mosquito inauma watu, ni sherehe ya mosquito kila siku. Hapa hata kuna duka ya nini ya chemist imefungwa kwa sababu ya maji. Ona. Hapo kuna machakula zinapikwa. He. Watu mnaishi huku jamani. It's either mseme two term ama mseme one term, hiyo ni hali yenyu venye mtaamua. Kwa sababu maisha kama hii huwezi sema two term. Nimwambie mheshimiwa afanye jambo fulani jamani. Ukiangalia huku inakaa ni kama walimwaga kokoto kidogo. Na I think kunakaa hivi kwa sababu gani? Nimwambie street mkifuata inawapeleka mpaka Kware Police Station. I think walimwaga huku ili serikali in case Ruto akuje huku ama wale ambao watakuja huku. Mjue barabara inakaa hivi kwa sababu gani? Kuna pesa ambazo government hutoa kwa ajili ya njia kama hizi. Ina maana hii project mwenye alipewa hizo pesa alizinywesha maji. So kazi haikufanyika. So hii ya kumwagwa ilimwagwa hapa kuficha white. Guys, mimi sijui kama kuna kitu na learn. Look at this place. Hapa kunakaa vizuri. So sikufuata njia straight. Niliweza kupiga kona hapa kwa wale ambao wanajua this place. Hiyo ingine inaenda Njenga na niliweza kumulika pale juu. Palikuwa pameandikwa aje? Chairmans. Kuna klabu iko hapo kubwa sana, ilikuwa na makelele, hata nilimute simu juu niliona itapiga kelele juu ya copyright. Kuna klabu kubwa pale inaitwa Chairmans. Watu ambao wanaishi Chairmans, hello. So hapa ni Chairmans. Guys, oneni nje jamani. Alafu kuna matunda yanauzwa pale. Kuna matunda yanauzwa pale, hata ingine amekatakatwa. Ona tu. Ona tu. Ndio mjue tu ni Mungu huwa anatulinda. Yaani ni Mungu tu anatupea second chance. Alafu huku guys, unaona gas ziko kwa wingi. Kwa sababu gani? Watu ni wengi, wanapika kila siku. So gas iko kwa wingi. Biashara ya gas huku imeshika. Ukikuja Pipeline ukitaka kuanzisha biashara, weka biashara ya gas ama ya food. Hapo utafanikiwa vizuri sana. Enda tuko kwa ajili ya biashara ya chakula na gas. Ona guys, ona hapa, ona hii sehemu chafu sana. Na hapo hawa na dada wanachoma kuku. Sijui ni kuku ama ni miguu. Niliweza kuangalia ni kuku, zile kuku. Mtu alisema sijui wanatoanga cabanas. Ni wale ndege wa cabanas. I don't know kama ni ndege ama ni kuku. Nilijaribu kurotate niwaoneshe vizuri, niwaoneshe. So hiyo ni kuku inachomwa, wanakatakata vipande, wanachoma kwa mafuta, alafu wanawauzia nyinyi. Ona mahali pachafu jamani. Hizo ni miguu. Kwa wale ambao walisoma Kasarani, kwa wale ambao tulisoma nao Kasarani. Tulikuwa tunaziita orenge. Kasarani shule ilikuwa inaitwa Brook Spring, Brook Spring. So tulikuwa tunatoka shule tunaenda tunakula hizo miguu orenge. Unaona biashara ya gas iko kwa wingi. So huku biashara ya gas inafanya vizuri, biashara ya chakula inafanya vizuri. Guys, this is another street inateremka huko chini, but si kuenda nayo still ukifuata itakutolea Kware, Kware kwa njia police station. Niliweza kupita na corridor hapa. At least huku kumeanza kukaa kusafi kidogo. Yes. Huku ni kusafi kidogo kwa sababu gani? Inakaa kuelekea ni kwa njia kidogo. Huku ni biashara ya mayai. Kama unaenda Pipeline weka biashara. Jamani, weka biashara hata usitake kujua ni ya nini, bora tu iko ya food. Ehe. Nikapita kwa corridor hapo, nikaona kuna jamaa anauza t-shirts zake hapo na vinyasa. Ehe, huku biashara imeshika. Niwaambie huku hawalali. Kuna corridor hapa watu wa pikipiki wanapita. Yaani huku ni mkato. Unapita pahali popote bora ufike penye unaenda biashara yako inoge. Nikingoja ngoja kukatokea pikipiki ingine. Hapa naye ni hatari, na maana hata mtu anaweza kugonga usiku. Ona hii ni shule. Hii ni shule, hiyo ni ukuta ya shule. Nikaweza kupita namna hiyo, nikapita. So guys, hiyo nilikuwa nimetoka ndani ndani sana. Unaona sasa huko ndani, Ni kuchafu, lakini ukikuja na hii side ingine si kuchafu sana. Lakini ona magorofa. Nani alitoa hii ujuzi ya kujenga haya manyumba jamani? Na alafu kila mtu amefua. Kwani wanafuanga daily? Hey, kila mtu alifua. Kumaanisha huku biashara ya maji pia imenoga. Maji huku pia inaweza kuwa biashara ni mzuri. Kila mtu amefua. Yaani hakuna gorofa nimemulika haina nguo. Kila gorofa iko na manguo. Kila gorofa iko na nguo. Inakaa gorofa imepandwa maua, maua ya nguo, maua. Sijui mbona hawakuruhusu hizi nguo ziwekwe juu. Unajua kama wangeruhusu hizi nguo zianikwe juu rooftop, hakungekuwa na uchafu. Ina maana hii plot hata si safi. Kwa sababu wakati wanafua hayo maji yanamwagika kwenye nini, kwenye stairs, watoto wanakanyaga na matope, wanatupa uchafu wakikanyaga. I know that place is very dirty. That place is very dirty. Si kuzuri kabisa, hata mbu hawakosi. But I don't know mbona waliamua hivyo mi, but kama ni mimi ningeamua hizo nguo zikuwe zinaanikwa juu rooftop, kila mtu akuwa anapanda na hizo nguo. So guys, imefika street ingine. Huku street ni mingi. Hii street bado inakupeleka sasa, hii ndio main road ya kupeleka Kware police station, ya kupeleka Kware. So nikachukua hii barabara nyingine, hii nayo inakupeleka, hii nayo ilikuwa inanirudisha wapi? Pipeline stage. Pipeline stage. So nilijaribu kurekod hapa niwaonyeshe jinsi biashara huku zimenoga. Kwa wale ambao wanaishi huku wanajua biashara imeshika vipi. Hapa nikafika hapa nikaweza kumulika. Watoto wanatoka shule, ilikuwa masaa ya lunch time guys, na hata nilikuwa nimechoka juu ya kuzurura. Nilikuwa napita vichorochoro, hata sikuwa najua ni wapi. Nilikuwa nasoma tu places zingine, then nikikaa ni kama napotea, nakata simu naulizia njia kamili, alafu napita. So nikaona sitaenda sana, nikaamua nirudi stage, nikaenda stage. Mimi tu ndio huyo guys. Na ujue jioni, nasikia watu wanajanga jioni huku, huku hakupitiki jioni. Unaona biashara, pikipiki ziko kwa wingi. Pikipiki, magorofa, magorofa. Guys, alafu mnasema hamuna pesa. Hawa watu wanatoa wapi pesa? Hawa watu wa kujenga magorofa marefu marefu wanatoa wapi pesa? Pesa ziko, ina maana pesa, kuna pesa, ni sisi hatutaki kutafuta. Mungu jamani, tufungulie milango hata sisi tujenge kwetu nyumbani, si Nairobi. Wale ambao watajenga Nairobi na wajenge. Unaona huku biashara, huku biashara imenoga, Pipeline nayo huwezi lala njaa. Ukiwa hata na mia utakula. Sijui mbona sijaonesha hawa watu wa kupika chapo. Huku kuna gas, kuna gas ama sijui ni meko. Kuna meko ya chapo haijai zimwa tangu 2017. Since 2017, ona nilifika hapa, kuna hii PCEA Church, Neema Parish. Hapa ni PCEA kwa wale ambao wanajua PCEA. Nikaweza kumulika kidogo nikisonganga mbele nikiendelea. Kuna jiko haijai zimwa Pipeline since 2017. Tangu 2017 kuna jiko haijai zimwa Pipeline. Inapikanga chapo. Huku naye chapo inapikwa. Guys, nikasonga songa mbele. Kuna hii hospitali hapa inaitwa nini? Mission Care. Kwa wale ambao wanajua Mission, hapa ni Mission Care. Kuna hii hospitali, I think it's a private hospital. Na Mission Care wanakuanga na ambulance. Nikipita ambulance ilikuwa hapa, ilikuwa imesimama pale nje. Na kuna hii shule iko hapa, sijui ni inajiita aje, Sorcerers. Sorcerers, mwenye atacapture hiyo asome haraka haraka. Sorcerers Group of Schools. Na maana hiyo shule inalipa pesa vizuri. Ukisikia group of schools, ogopa. Unajua huku biashara imenoga. Yaani unapita kidogo church, unapita kidogo shule. Yaani huku ni biashara ya chakula, shule, makanisa, maji. Ona mitungi. Na maana huku maji inaenda pia. Hayo, ona hiyo mitungi. Hiyo ni mitungi ya maji guys. Sijui hiyo maji wanauza pesa ngapi, sikuulizia. I think next time nikirudi huko nitaulizia price ya maji wanauza aje. Na guys, kuna hii club iliweza kuwekwa kwa news wakati mwingine ilikuwa inachomeka, ndio hii Aston Villa. Tuliweza kuiona kwa news, ilijengwa tena. Hii club ilishika moto na I think kuna watu walilewa. I don't know what happened, club ikashika moto, iliweza kutangazwa hata kwa news. Na ikishika moto ilikuwa hivi, but sijui walichange. Ilikuwa imejengwa hivyo, muundo ilikuwa hivyo, lakini ni color, rangi hawajapaka. So ukitoka Aston Villa kuna hii Quickmart. So hapa ndio nilianza kurekodia video yangu guys, hapa. Wakati niliingia hapa ndio nilishukia na pikipiki hapa Quickmart, nikaanza kurekod video, maana sikutaka kupanda na sikutaka kurekod nikiwa kwa pikipiki. Mtu anaweza enda na simu bana. Mtu anaweza enda na simu. So nilienda na the other side. So nimerudi na hii side ingine. Naenda wapi? Naelekea stage. Nataka niwapeleke Pipeline pole pole muone magorofa. Kwa watu ambao hawajaiona magorofa kama haya for the first time, At least Doreen ameweza kuwaonyesha. So guys, nilichoka nikashindwa kutembea. Ningekuwa na mtu labda angenimotivate tungeenda mpaka Mukuru kwa Njenga, but I promise next time nitawachukua Mukuru kwa Njenga. Kuzuko nasikia tu ni slums, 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 then mvua inanyesha kubwa. So kama Pipeline kuko hivyo, then Mukuru kwa Njenga is worse, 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 worse. Huko ndio kubaya. Guys, ona tu chakula kwa wingi. Pipeline chakula, chakula. Huku ni kama huwezi lala njaa. Kuna cabbage mpaka ya 50, kuna nyanya pale naona 20, kuna ya 10. Maisha London, huku maisha London. Sasa sijui nyumba, but nyumba ni expensive. Kuna hiyo bed sitter, hiyo nini nilienda kuulizia hapo. Sijui niliambiwa bed sitter imechanganywa, kuna bed sitter na single room, na unapata nyumba ni 4000 kama ni nini. Kama ni single room, huku nimejaribu kuulizia unaambiwa 4500. Venye singerekodi huyo mtu. Si vizuri pia kurekodi mtu bila idhini. Unaambiwa kama ni single room inaanza na 4500 na kuna ya 5000 na kuna ya 6000, then bed sitter very expensive. Like unaona hizi ziko kwa main road. Kuulizia bed sitter kuna zile zinatoka hata na 13,000. Bed sitter 13. Nimeshtuka guys. Unaambiwa hizi ziko kwa njia hizi, unaambiwa bed sitter 9K, mwingine anakuambia 13, kuna wale wanauza 12, kuna watu wanauza wengine 10, kuna wa 7, 75, 85, 80. Yani bed sitter, mostly bed sitter. Lakini single room kuna ya 5, kuna ya 45, kuna ya 4K. So guys, kwa wale ambao wanaishi huko wataelewa kile nasema. Niliulizia. So nikapita mpaka kwa flyover. Hii ni flyover ya Pipeline. Nikapanda hapa, kuna business ya vitu za urembo urembo na carpet kidogo. Nikapanda stairs. Kupanda stairs, hata nilikuwa nimechoka, sipendi kutembea mimi, lakini nilitembea tu juu ya kuchukua video. Kuna matunda hapa, matunda 5. Ona hiyo banana venye ni mzuri, 5 bob. Ona, nikakutana na hii, I think this is an estate. Sasa huko kwote tumetoka kwa matope hakujakuwa na estate. Tumepata hapa estate. Na ukiangalia inaenda mpaka kule chini. Hii ni estate. Sijui kama inafika Kware. I don't know. Cause ukiangalia sioni mwisho. So nikaendelea kuenda kwa hii nini, kuna watu wamesimama hapa, wapenzi, wapenzi. Watu wa mapenzi wanakuja kutulia hapa. Uko wapi to meet Pipeline stage kwa footbridge? To meet kwa nini kwa flyover. Ehe, demu anakuja mbio mbio, kama ni boy anakuja mbio mbio, anakuja anaweka mapenzi yao hapa, wanasimama hapa kidogo kidogo. Ehe, guys, niliweza kusimama hapa ili niwaoneshe viewpoint. Nikasimama hapa, angalia gas, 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 gas kwa wingi. Gas kwa wingi, chakula kwa wingi. Hii ndio estate nimewaambia. Unaona venye inakaa, imeteremka huko chini. Hii nayo sikuulizia price, sijui venye wanauza manyumba. Wapenzi jamani, ndio hao, sikutaka kuwamulika guys. Ehe, msiangalie mafurumbanya. Ona wengine ndio hawa, mapenzi tu kwa flyover, footbridge imebeba. So kwa watu ambao wanataka kukutana Pipeline, maybe mkutane kwa hii nini. Watu wa mapenzi mkitaka kutana kutaneni kwa hii flyover footbridge hapa ndio mtakutana. Unaona huyu kijana amevaa white ule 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 nimemmulika. Huyo kijana akanimark, akaona amepata dem. He, mimi nikajigeuza, nikageuza kamera. Kugeuza kamera ndio huyo, nikamulika hapa chini, chini ya flyover. Wewe, nimwambie biashara huku inaenda, inanoga. Kababa kanapika food na hii ni ugali. Na anapika ugali kubwa. Can you imagine hiyo ugali yote itaenda? Na ujue kukata ugali wanaanza na 50 bob, sijui ni 50 ama ni 30. Guys, mtuambie kwa comment section. Hata kama atakata ya 30 ama 50, kumaanisha hiyo sufuria itamlipa vizuri guys. Hiyo sufuria ni kubwa. Na hapo unaona huyu jamaa mwingine anagongesha mtungi. Ina maana ni ugali na nyama ama ile ingine ya kuchoma, mwenye anataka soup anapewa. So huyu ikifika jioni kama atapika hiyo ugali sufuria mbili, huyu jamaa atatoka hapa na thao ya thao, na hiyo ni ya ugali pekee. Juu kama ugali watauza 50 ama 30, hiyo ni pesa mzuri. Jamaa ako business, wewe shinda hapa ukisema hakunanga kazi. Nimeonyesha huyu kijana wa white. Alikuwa ananifuata nyuma guys. Nimwambie aliona mrembo. Aliona bibi wanaweza anza maisha naye, mwenye anaanza future na yeye, akanifuata, ako nyuma yangu guys. Venye sikutaka kumulika na hata hakujua na record, hakujua na record. Hiyo simu design nilikuwa nimeishika ilikuwa na cover, hata mtu hawezi notice. Nilikuwa namulika na hiyo cover imefunika simu, so nimeishika tu design mtu anadhani ni Bible. Nikamulika huku chini jamani, hapa kuna pitwanga na nini? Na kuna reli imepita hapa. Reli imepita hapa. Ndio huyo kijana mwenyewe akakuja akanisalimia. Ati mambo mrembo, nikamwambia poa, kuna video na record. Akatoroka akarudi, akadhani nimecapture sauti yake. Akatoroka. Mi naye nikatoroka. Nimwambia huku watu wana meet huku ni wapenzi.
Nikajaribu kusonga mbele, nikasimama kwa flyover ama ni footbridge. Ukiangalia chini hapa ni magari yanapita. Magari yanapita huku, unaona? Haya ni magari. So hiyo njia ingine inaenda Fedha, Doni, Donholm, inakuangusha Thika Road. So this is Outer Ring Road. Eh? Watu wa huku sijui ni Fedha ama Tasia. Mniambie jamani. Ukiangalia hii jam, hao ni wale wanaelekea town. Magari inaenda town, si ndio? Alafu hii side ingine, the other side on your left, haya magari yanaenda side za Embakasi na huko juu Embakasi East. So hiyo ni roundabout. Raunda. Hapo ni raunda. Ukisikia nishukishie raunda, unashukia hapo raunda. Huku ni raunda guys. Hapo ni raunda. Sasa huko hiyo magari sijui inaenda Embakasi East, I think huko kwa Babu Owino. So huku chini nimewaambia kwenye nimetoka huko ni kwa huyu jamaa anaitwa aje? Mandevu. MP wa huko anaitwa Mandevu. Jamaa amelala, eh? Alafu ana expect tuseme two term. Nikajaribu kupanda panda na hiyo njia ya kwenda raunda guys, after kuvuka barabara kuna jamaa wake hapa na miwa jamani, huyo ni Mkisii. Ehe, anakata miwa yake hapa, ikifika jioni ako na kadhao ama ka 500. Ukiangalia the other side, hao ni watu ambao wametoka kwa hizo magorofa za huko, hizo gorofa ziko huko. So wametoka huko hawa mama na hao wazee hawana cha kufanya, wamekuja kukaa hapa wakiota jua. Hali ni ngumu, hakuna job. So ameshindwa kukaa kwa nyumba, wametoka kwa hiyo magorofa, wamekuja kukaa hapa. Stress, afadhali wamalizie huku nje. Watu hawana kazi jamani. Hata hivyo nimewaonyesha food yote. Si kila mtu anaweza anzisha biashara iende.